Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, karibu katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Leo tunaangalia na kutafakari masomo ya Dominika 27 ya mwaka C wa Kanisa, masomo ambayo yanazungumza nasi kuhusu nguvu ya imani katika maisha ya mwamini. Inatuonyesha kuwa imani ina nguvu ya kuleta mabadiliko katika maisha, na tena imani inaweza kuyabadilisha hata yale ambayo kwa uzoefu wa kibinadamu yanaonekana hayawezekaniki. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Habakuki. Habakuki anauanza utume wake wa kinabii katika namna ambayo kidogo ina utofauti na manabii wengine. Tumezoea kuwasikia manabii wakianza utume wao kwa kubeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu na kuwapelekea watu. Habakuki yeye anaanza kwa kuwa sauti ya watu kwa Mungu. Anapaza sauti kwa Mungu kwa sababu anaona katika nchi yake mambo hayaendi. Nchi imejaa udhalimu, uharibifu, magomvi na uovu. Anachokiona ni kuwa wanaoteseka katika yote haya ni wale wasio na hatia. Wale wenye hatia wanazidi kunufaika na kushamiri. Habakuki anahoji, iko wapi haki yake Mwenyezi Mungu kama mwenye hatia anazidi kushamiri na mwenye haki anaendelea kuangamia? Mungu anapomjibu anamwambia, mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kwa jibu hili Mwenyezi Mungu anamwambia Habakuki kuwa kukabiliana na uovu ni muhimu kurudi katika imani na kuishika, kwa sababu pale ambapo mwanadamu hawezi kusonga mbele kwa sababu haoni chochote, ni imani peke yake inayoweza kumpa nguvu na matumaini ya kuendelea. Huu ni mwaliko wa kujifunza kuiangalia mambo yote kwa jicho la kiimani. Kwa hakika imani hii haimaanishi kukaa tu bila kufanya chochote mbele ya changamoto za kimaisha. Imani ni ule ujumla wa mahusiano kati ya mtu na muumba wake, mahusiano ambamo ndani yake mtu anajifunza kulisikiliza neno la Mungu likimuongoza, likimwalika afanye nini katika wakati gani. Kurudi katika imani kumbe kunamaanisha kutafuta kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata sauti hiyo katika kukabiliana changamoto za wakati. Katika somo la pili tunasoma sehemu ya barua ya Mtume Paulo kwa Timoteo. Timoteo huyu alikuwa ni mfuasi wa Paulo na baadaye Paulo mwenyewe alimwekea mikono awe askofu wa Efeso. Katika somo hili Paulo anamkumbusha Timoteo akimuhimiza aichochee karama ya Mwenyezi Mungu aliyoipokea kwa njia ya kuwekewa mikono. Katika Dominika ambapo tunapokea neno kuhusu imani, ujumbe huu wa Paulo unatuhimiza nasi pia kutambua umuhimu wa kuichochea karama ya imani. Unatualia kutambua kuwa imani ni kama mche ambao unahitaji kumwagiliwa maji ili ukue, ukomae na utoe matunda. Imani inahitaji kuchochewa, inahitaji kukuzwa ili iendelee kuzaa matunda ndani ya maisha ya mwamini. Tukiingia katika Injili tunasikia mitume wanamuomba Yesu awaongezee imani. Awali ya yote ni muhimu kuona kuwa mitume wanatambua kuwa imani ni zawadi, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni Mungu pekee anaweza kumpa mtu imani na ni yeye peke yake anaweza kuiongeza. Kwa mtu sasa, yani muamini, wajibu wake wa kwanza ni kuomba imani. Na hii kuomba imani inamaanisha kwamba awe tayari kuufungua moyo wake kuipokea zawadi hiyo kutoka kwa Mungu, na awe tayari kuihifadhi, awe tayari kuitunza. Zawadi hii Mungu hamnyimi yoyote anayemuomba na ambaye anaitayarisha moyo wake kuipokea. Tukirudi katika ombi la mitume, wao wanaomba kuongezewa imani, wawe na imani kubwa. Jibu la Yesu linakuja kufafanua nini maana ya kuwa na imani kubwa. Yesu anawaambia, kama mkiwa na imani kiwango cha punje ya haradali, punje tunaweza kuifananisha na mbegu ya mchicha. Anasema imani kiwango hicho inaweza kuuhamisha mkuyu. Mti wa mkuyu ni mti ambao una tabia ya kipekee. Kwanza ni mti mrefu sana unaoweza kufikia urefu wa mita hadi 40. Pia ni mti ambao una mzizi mrefu unaoweza kwenda mbali sana ardhini. Kuung'oa mti huu sio kazi rahisi, ni kama haiwezekani. Kwa mfano huu, Yesu anawaambia kuwa imani ndogo iliyojikita kwa Mungu inaweza kufanya mambo makubwa katika maisha sawa na kuhamisha mkuyu. Ufanisi wa imani, nguvu ya imani na matunda ya imani havitegemei wingi wa mambo ya kiimani ambayo mtu anayo, bali unategemea undani wa imani hiyo, imani imezama kiasi gani katika maisha ya mwamini.
Somo katika kitabu cha nabii Habakuki. E Bwana, nilie hata lini wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa? Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu huu mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Neno la Bwana.
Mitume kwa kutambua uhitaji waliokuwa nao, hawakuona woga wa kuomba kuongezewa imani. Basi wakamwambia Bwana,
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mitume walimwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngewaambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hata mwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mliyoagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yale yaliyotupasa kufanya. Neno la Bwana.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, masomo ya Dominika hii ya 27 ya mwaka C wa Kanisa yanatualika utafakari juu ya imani. Ninachokwenda kujiuliza mimi katika Dominika hii, Ni kuwa imani yangu iwe ndogo au iwe kubwa, imeenda ndani kiasi gani katika maisha yangu? Iko juu ya ngozi kama mafuta ya kujipaka, au imezama tu kidogo ndani ya ngozi kiasi kwamba nikipata mchubuo kidogo tu inaondoka? Au ni imani ambayo imeingia damuni na inazunguka katika mwili wangu wote? Imani yangu iwe ni ndogo au ni kubwa, inagusa nyanja fulani fulani za maisha yangu, ili hali nyanja nyingine naziona kama hazihusiani na imani. Ni imani ya wakati wa raha kiasi kwamba nikipata matatizo naachana nayo, nitafute jibu kwingine, au ni imani ya wakati wa matatizo tu, nikipata nafuu naachana nayo, au ni imani ya kanisani tu, ili hali nikiwa kazini, kwenye biashara na kadhalika naachana nayo? Ninajiuliza, je, ni imani inayobaki tu katika mambo ya kiroho na sitaki iguse mambo ya kimwili? Mwaliko wa Dominika hii naupokea basi kama mwaliko wa kuizamisha imani yangu katika nyanja zake zote za maisha yangu. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika nembo yake ya kiaskofu aliandika maneno haya, totus tuus. Haya ni maneno ya Kilatini yanayoweza kumaanisha mimi ni wako mzima mzima. Kwa maneno haya, yeye alipenda kuyatolea maisha yake yote kwa Yesu na Maria. Ninampendekeza kwetu leo ili awe mfano wetu wa namna ya kuyatolea maisha yetu yote kwa mwanga wa imani ya Kikristo, na sio kuyabana maisha mengine, kuziacha nyanja zingine za kimaisha katika yale ambayo tunaweza kuyafanya wenyewe tukimweka Mungu kando. Kwa niaba ya Angelo Zaula na Padre Richard Mjigwa, mimi ni Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Tunakuomba Kristu, uliyejenga kanisa lako juu ya mwamba, juu ya msingi wa mitume, uimarishe na kuidumisha imani ya kanisa lako, na umuimarishe huyo anayeongoza hapa duniani kanisa lako.